Watoto wale unajua kisha kunywaga mkangafu na wanzoki lolote linawatoka. Hebu angalia ile tukusi iliyojaa kule. Hebu angalia wakurungwa tulivyojaa Benjamin Mkapa. Uwanja umependeza, uwanja umetapika. Dar es Salaam tumeifanya kuwa New York City. Jana tumeona tamasha lao limepoa. Hata mashabiki zao ukiwaangalia kule majukwani walikuwa wamepoza. Mpaka yule nani mkanajiuliza kwani Benjamin Mkapa kuna nini? Lakini ukiangalia hii Yanga tangia ile kilele cha wananchi, wewe Yanga tulikuwa tumechangamka. Hebu angalia hata leo jinsi tulivyochangamka. Sasa kwanza sisi tunajiamini. Timu yetu tumeiona tangia ipo South Africa. Si ndio hivyo jamani? Tumeona mechi ya kwanza amecheza, mechi ya pili amecheza, mechi ya tatu finali kacheza. Kwa hiyo jinsi gani timu ile kule tumeiona. Sasa wao jana wamekuja kwa wingi. Kocha hawamjui hata jina lake. Wachezaji hawajui. Mara samani watu mpaka tunasema nataka kuanzisha bendi. Kwa hiyo ndio maana jana walifanya kuja kwa wingi. Waje waangalie huyu ni Debora ama ni nani. Sasa ndio maana tunasema watoto wa Mudi wamepiga kelele jana, wamemaliza. Sasa tuwaambie Alhamisi karibu kiumeni, karibu kiumeni. Mtoto wa Mudi huyu timu lake bovu lile. Wale wenye rasa ndio kuanzisha rege wale. Alhamisi naomba wana Yanga wote waje kwa wingi, niwahakikishie mtoto wa Mudi. Siku Alhamisi tutatoka tunajidai kweli kweli, tunapepea kama kumbikumbi. Yaani mechi ile kama saa 1 mpaka saa 3 usiku tutatoka tunapepea kama kumbikumbi, tushamning'iniza. Si tuko vipi? Tena Alhamisi hakuna matokeo matatu. Maana nyewe waandishi wa habari mnasemaga mpira miguu una matokeo matatu. Eti kuna kufungwa, eti kuna mimi unaniona rais wa waheke wote Tanzania, semaji la kafu la kujitegemea, jeshi la mtu mmoja.
Kwani uongo huo mzee Utopolo?
Alhamisi nakuja na jambo moja tu, kwamba nakuja kurudisha ngao yangu iliyopotea kwa watoto wa Mode. Yaani alichukua ngao ya jamii Mkwakwani Tanga. Mtoto wa Mudi ananinyima usingizi nikilala majoe kule. Najiuliza toto la Mudi limebebaje bebaje?
Kwa hiyo nini zote tuzo zote ambazo unazo bado usionani hufurahii ama utosheki nazo kweli?
Nyota njema huanza asubuhi. Sasa toto la Mudi lile na timu lake
Hata mbona wao walianza asubuhi lakini wakalalia asubuhi hiyo hiyo.
wamefeli. Sasa ukitaka kujua kabisa mimi nakuaga niko vizuri, angalia kwenye ngao ya jamii nilianza vibaya Mkwakwani Tanga. Watoto wa Mudi wakaanza ngao ya jamii. Wakasema yes, huyu ndo kocha makombe. Alikuwa Robert na mwenye jina jepesi kama mgogo. Mwisho wa siku tupa mdufu watano akamfukuzilia mbali. Sasa mimi nilokosa ngao ya jamii, lakini kwenye ligi mtu wa maajabu, kwenye FA mtu wa maajabu. Ukiangalia mpaka kwenye tuzo zilizogawika pale nani na wale TFF, niko vizuri. Nimekwala kila idara. Haya mtoto wa Mudi kakwala nini? Ndio maana naambia hatuwezi kuishi nchi kama kambale, baba ndevu, mtoto ndevu, haiwezekani. Mkubwa lazima baki kuwa mkubwa. Kama uamini, waambieni wapige pige kelele huko. Alafu sasa siku ya Jumatano usiku tunawauliza mmemaliza? Mmemaliza, tukutane kesho asubuhi Benjamin Mkapa. Alhamisi niwahakikisheni hii tupu ya mashabiki wa Yanga unaoiona tutakuja hivi hivi, ila watoto wa Mudi Alhamisi hawaji hapa, kwa sababu wakiangalia lile timu lao bovu lile ambao ni jana walikuwa wanarukaruka, wamekutana pipa na mfuniko jana, APR mbovu yule, wamekutana pipa na mfuniko. Nimekomana kuja na mdufua mapema tu. We, nani huyo? Nani huyo?
Mzee Utopolo anasema kama nini ni IPR ni mbovu, lakini kumbuka alishawahi kuwafunga hapa nyuma.
Miaka gani unaozungumzia? Mbona mnaishi kwa kukalili jamani?
Alafunga kabisa mbili na nyinyi mkafunga moja.
Mimi miaka ya hivi karibuni nimeonyesha maajabu jamani. Ukiangalia nimemdunda nani wale? Nimekwenda South Africa nimemdunda Kaizer Chiefs, ambao Kaizer Chiefs ni mume wake mtoto wa Mudi. Jamani mimi muongo. Mtoto wa Mudi aliingiaga pale South Africa nani? South Africa. Alichezaga na Kaizer Chiefs kwenye klabu bingwa. Mtoto wa Mudi kawangwa 4 pale. Uongo jamani. Tena mpaka na uwanja mchana kachoma kawanga pale, katumia ukinyemba. Kachoma mchana uwanja kweupe na bado kawangwa 4 pale. Uongo. Kwa mimi nilichokifanya ile majuzi kwenda kumlipia mtoto wa Mudi. Unajua mimi nchi ndo baba ndo fanza. Kwa naangaliaga watoto wangu nani amemnyanyasa. Nikiona toto la Mudi limenyanyaswa, mimi kazi zangu ni kwenda kuyarekebisha pale. Kwa nimemlipia deni. Alafu watoto wa Mudi walivyokuwa na haya, wanakwambia eti nimepiga kibonde. Sasa ni waulizeni watoto wa Mudi. Hivi kati ya Kaizer Chiefs na mtoto wa Mudi nani kibonde? Mtoto wa Mudi kala ngapi? Nimemlamba 5 hapa. Mimi kule Kaizer Chiefs nimemlamba 4. Nani kibonde? Mtoto wa Mudi ndo kibonde, nimemlamba 5. Kwa tuambie watoto wa Mudi.
Lakini hizo tano mlizofunga wanasema kwamba mlinunua mechi.
Waambie hawaja, lazima bado hajasema tumemnunua nani, waseme wao wenyewe. Kama sasa hivi wachezaji wengi wamekimbia kwa sababu wameangalia mtoto wa Mudi anakwenda kushiriki kombe la Luza, kombe la shirikisho, kombe la watu waliofeli. Na ndio maana hata CAF wanataka kuifuta ile michuano, wanakuambia michuano ya watu waliofeli. Na ndio maana akina Chama amekimbia, akina Baraka amekimbia, hata kule kwa Azamu Dube kakimbia. Wanakuja kwetu sisi timu yenye vikombe mpaka unaona kabati limepinda. Kwa hiyo kama tumewanunua sasa safari hii mnamo tarehe 30 waambieni waje tununue sisi kama anaweza. Basi na wao jana mechi jana amenunua mzunguko wa kipi 45 za kwanza. Pia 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 sare. Haya kipindi cha pili ndo anashinda vigoli viwili. Na wao wamemnunua vile pia.
Lakini Simba anasema walichocheza jana pale sio mechi, ile ni bonanza. Yaani pale zaidi inakuwa mara mbili yake.
Ala.
Wewe uogopi?
Na mechi zile alizokuwa anacheza Misri kule anajificha, anacheza na chama cha madereva bodaboda kule. Mbona alikuwa anacheza mechi anajificha kule? Wanacheza saa 2 asubuhi, si chama cha madereva bodaboda hicho?
Wanasema yale mabonanza, mchezo rasmi utakuwa tarehe 8.
Sasa ngoja, kama ni bonanza ndo apelekewe moto vile. Hivi uliuangalia mpira watoto Mudi 45 za kwanza. Kapelekewa mpira unaambia ulimi umemtoka kama ndala hapa 45 za kwanza mpaka 45 za pili za kwanza hajapiga shoot off target hata moja. Kwa unaona jinsi gani mpira lao bovu. Sasa wamemaliza bonanza lao. Sasa waambieni sisi siku Alhamisi ndio shughuli sasa ya nusu finali. Anaingia anayekwenda kupenyea hapo anaingia finali. Kule Coast na Coast Msoma. Awe Coast au Azamu mfunga madishi. Yoyote tunamtaka sisi. Awe Coast awe Azamu. Tena likiingia lile funga madishi lile ndo nakwenda kutonesha kwenye mchono niliwaambaga nani Zanzibar kwenye kombe la shirikisho. Sasa siku ya Alhamisi mtoto wa Mudi sasa nilimnunua tarehe 5 na mechi inayofuata. Sasa hivi mtu amekununua kwenye goli 5. Haya kwenye goli 2. Kwa hiyo akakubali kununuliwa huku na huku. Yaani yupo kama samaki, nimemla huku nimemla huku. Kwa hiyo mwambieni mtoto wa Mudi, tunakubaliana 2023 24 nilimnunua. Haya 2024 25 tukutane kiumeni siku ya lini? Siku ya Alhamisi. Nyinyi si mtakuwepo mashahidi. Kwanza njooni muone pila winome, pila uyangasule, pila baba mkanye mwanao. Twende ukaone pila tsunami ndani huko. Leo tunakwenda kupeleka salamu kwa mtoto wa Mudi. Na wasipoleta timu Alhamisi Benjamin Mkapa, tunawafata Bunju. Wakitia maguu Benjamin Mkapa naziona 10. 5 mara 2 10. Kama tuli yani tarehe ngapi?
Unaziona ngapi?
Tarehe Alhamisi tarehe 8. 5 mara 2 10. Watoto wa Mudi wale pila bovu lile anifunge mimi. Nimesema akinifunga mimi wasaure nguo zangu zote za Golden Denim waondoke nazo. Hebu angalia nilivyosheni. Alafu mtoto wa Mudi mimi aje nifunge na zile sanda kweli? Hawa nimekwambia wana Yanga wanunue tiketi kwa wingi. Yaani siku Alhamisi mwendo wa mateka tukao tunapepea kama kumbi kumbi namna hii, namna hii. Mtoto wa Mudi atatueleza ni kwa nini jogoo kuvaa pensi miaka yake yote. Sisi ni wakurungwa katika nchi hii. Mtoto wa Mudi nani katika nchi hii?